Niendelee kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mara nyingi anasema maneno ambayo unaweza ukafikiri akiyasema labda ni ya kufikirika, lakini si mtu wa maneno, ni mtu wa vitendo. Na leo ukija kuona hapa ndio unajua kuwa akisema anamaanisha. Na leo tumeona kuwa kumbe Tanzania kuuza chakula Afrika au duniani ni halisi, sio hadithi. Kwa jinsi sisi ambao tumeshuhudia jambo hili kubwa la kimkakati ambalo liko katika eneo hili la Mlazo. Ukiona hapa kama tulivyoambiwa ekari 11,000, eka 5,500 tayari zinaendelea na utaratibu, ujenzi wa nyumba za vijana BBT zinaendelea, mashamba yanaendelea kulimwa, barabara zinachimbwa, mabwawa yanachimbwa, ni kila kitu ambacho kinatakiwa kiko kwenye utaratibu wa kazi ya kwake. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kusema akimaanisha. Kule nilikuwa naona wenzetu Wagogo wanasema ana walk the talk, eh?
Yes.
Hasemi tu akiwa anahadithia. Lakini kipekee kabisa niwapongeze Wizara ya Kilimo. Lakini na nyie kiongozi aliposema nyie mkachukua hatua za utekelezaji, na ule umakini na seriousness tunayoiona hapa ni ya pekee sana. Kwa hiyo niwapongeze sana. Mimi nimekuja hapa leo mara ya pili, kisha kuja tena nafikiri mwezi wa 8. Hii hali ninayoiona ni jambo jipya kabisa. Kati walikuwa wananisimulia tu hapa ndio itakuwa eneo hapa nini, lakini hakuwa na chochote ambacho kimeanza kufanyika. Sasa ndani ya mwezi mmoja na nusu hivi nakuta mambo makubwa yameshaanza kutokea. Kwa hiyo niwapongeze sana Wizara ya Kilimo chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Hussein Bashe. Lakini kipekee kabisa niwapongeze wilaya ya Chamwino. Haya yanatokea katika wilaya ya Chamwino si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu maelekezo yalipotoka wao walichukua hatua. Hatua waliochukua kwanza ni ya kuhakikisha maeneo kwa ajili ya kilimo yanapatikana. Nakumbuka wizara ilitangaza nchi nzima kuwa halmashauri ambayo itakuwa na eneo la kilimo italifanyia utaratibu wote wa awali na kulikabidhi Wizara ya Kilimo likiwa na hati, wao watakuja kuweka miundombinu tayari. Sasa yanayotokea hapa Chamwino ni kazi nzuri ambayo inafanywa na viongozi wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, nawapongeza sana. Na wilaya ya Chamwino imekuwa ni mfano katika mkoa wa Dodoma, hasa kwenye miradi hii ya kilimo, kwa sababu sasa wana miradi mitatu. Yote hiyo ni kwa sababu wao walikuwa wa kwanza kuweza kuchukua hatua, lakini walijua kuwa manufaa ya hatua hizo ni kwa faida ya wilaya ya Chamwino kwa uchumi, lakini faida ya wananchi wao pia kwenye mambo ya uchumi. Kwa hiyo Chamwino sasa ukiona hapa itakuwa si ya njaa tena, si ya kuomba chakula. Chamwino itakuwa inalisha Tanzania na inalisha Afrika. Sasa hapa tumeweza kushuhudia baadhi ya mambo. Kwanza, kama tunavyofahamu BBT sasa mmeshaisema sana, Tanzania wengi sasa tunaifahamu, lakini tunafahamu kuwa sasa muda wale vijana kuanza kufikia kwenye hatua ya kumaliza mafunzo na kupewa mashamba umekaribia. Lakini ukiona spidi hii kidogo inatakiwa iongezeke zaidi. Kwa hiyo nitoe shime kwa wasimamizi. Sisi tunakuja hapa kwa sababu ni sehemu ya mkoa na miradi yote iliyo ndani ya mkoa wetu ni sehemu ya miradi ya mkoa wa Dodoma pia. Kwa hiyo kuja hapa ni kuhakikisha kuwa yale matamanio ya kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoyasema yanatokea kwa wakati sahihi. Sasa ongezeni spidi, mmesema kuna masaa ya kazi, mmesema kuna idadi ya watu, mmesema si umeme utawasha usiku, yoyote mnavyofikiri, lakini hakikisheni tarehe ambayo tunatarajia kukamilisha kazi inakamilika. Uzoefu wa miradi ya namna hii tumeiona. Sisi tumekuwa tukifanya miradi ya force account, tukiambia miezi miwili madarasa yanakamilika, tukiambia miezi minne kituo cha afya kinakamilika. Kwa hiyo mtindo ule ule ambao tumekuwa tukitumia sasa kwenye miradi kuongeza spidi yetu, na kwa sababu katika maendeleo tunahitaji kukimbia, ndio mtindo huo huo muutumie na katika mradi huu. Niseme mambo mawili. La kwanza ni lile la tofali. Kama ambavyo mmesema mnafikiria kuongeza mashine. Sasa isiwe ni kufikiria, iwe ni kuchukua hatua na kuzileta mashine zije hapa. Leo ni Jumatatu, by Jumatano watu hao wako wengi. Kama hamwajui basi ulizeni kwenye halmashauri zetu. Tumeshafanya miradi ya namna hii ambayo iko pembezoni. Unaona kwenye shule watu wameweka mashine 5 wanafyatua tofali kwa pamoja. Kwa kila wakati hatukaukiwi tofali, kwa sababu kazi inatakiwa kwenda haraka. Na pia kufyatulia hapa tutakuwa tumepunguza Kwanza riski, naona magari huko mara yameharibika na nini, lakini tutakuwa tu tumeongeza ufanisi kwa sababu tutasimamia ubora wa tofali hapa hapa tukiwa tunaona wanavyofyatua na vingine. Kwa hiyo hakikisheni by Jumatano sisi tutaendelea kufuatilia, muwe mmeshaleta hizo mashine. Kwa hapa huenda hata ni 10 zinatakiwa. Wako watu wana mashine huko ambazo zinafyatua, hazipati kazi kila siku, kisha watafuta wakaona bei ni nzuri, ni sawa na bei zao ambazo wanazitarajia, basi watawauzia tofali na nyie mtaweza kufanya kazi yenu kwa ufanisi na kwa haraka zaidi.